Mimi hapa nasema mjue sana Mungu, lakini wewe nataka nimjue Mungu sana kwenye maisha yako. Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu ya kutaka kumjua Yesu au kumjua Mungu ziko sababu nyingi sana, lakini sababu kubwa kuliko yote, yeye ni muumbaji. Yeye ni muumbaji. Yeye ni muumbaji. Aliumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana katika hii dunia. Sasa vinavyoonekana physically na vinavyoonekana spiritual, vinavyoonekana katika hali ya kawaida na vinavyoonekana kiroho, vyote aliumba yeye. Hata Lucifer before kuitwa Lucifer, shetani, alikuwa malaika wa sifa, aliumbwa na Mungu. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu yeye ni muumbaji, alikuumba. Uliumba, hukuumbwa Baba. Uliumba, hukuumbwa Baba. Mungu ndio aliumba. Sasa kwa sababu yeye ndio aliyeumba, anayo mamlaka juu ya vyote alivyoviumba. Mungu anayo mamlaka juu ya vyote alivyoviumba, hata ambavyo vimebadilika vikamuasi, bado Mungu anayo mamlaka. Halo, yani Mungu akabadilika akijitafutia mamlaka yake, akijitafutia aina ya kuabudiwa, bado mahali ambapo anaabudiwa Mungu, viumbe vyote vilivyoasi na ambavyo havijaasi vinaheshimu. Amen. Nataka niwafundishe kidogo kidogo. Mungu ana mamlaka juu ya vyote, na Mungu alisema ana mamlaka juu ya wote wenye mwili. Mungu aliishia hapo kusema kwenye maandiko, ila Mungu ana mamlaka juu ya vitu vyenye mwili na visivyokuwa na nini na mwili, vya rohoni na visivyo nini vya rohoni. Ndio maana anaweza kuamuru chochote muda wowote kitokee. Kwa ninawafundisha habari za kumjua sana nani? Mungu. Tamani sana kumjua, tamani sana kujua habari zake, tamani sana kujua alivyo yeye ni nani. Haleluya! Mungu, hakuna kitu chochote katika hii dunia kiwe na masikio akina masikio ambacho hakiwezi kumsikia. Unaweza umesikia? Mungu tunayemwabudu ambaye huyu ndo nimekwambia tamani kumjua sana. Hakuna kitu chochote katika hii dunia ambacho Kinaweza kisimsikie Mungu, kiwe na masikio au hakina masikio. Mamlaka na uwezo anao Mungu. Aliusemesha moto, aliusemesha moto, haukuwagusa Shadraka, Meshaki na Abednego. Akasemesha maji yakagawanyika. Halo, nataka umpe ukubwa na umiliki unaotosha Mungu wako katika maisha yako. Vile ambavyo huwezi kuvisemesha, mwache avisemeshe. Eh? Anao hiyo. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba tunamwabudu Mungu kwa namna ya ajabu. Yaani hata kama nikiwafundisha siwezi kuwafundisha mpaka mwisho wa Mungu the way alivyo. Yaani hakuna mafunzo yanayomhusu Mungu ambayo yatafundishwa mahali Mungu watu waseme hapa ndiyo mwisho. Hakuna.